Mambo vipi mwana SnS, tupo hapa Mlimani City yanapofanyika maonyesho ya Tanzania Dental Expo yaliyoanza tarehe 30 mwezi wa 5 na yanaisha siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 5. Na hapa nilipo niko katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA.
Kwa jina naitwa Joseph Joake Mfoe, ni afisa bima kanda ya Mashariki, na tuko hapa Mlimani City siku ya leo kwenye Dental Expo. Na kama mnavyofahamu, TIRA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa na sheria ya bima kifungu namba 10 ya mwaka 2009, na tulipewa majukumu ya kusimamia soko na kuhakikisha soko linaendelea. Kama mnavyofahamu, tuna majukumu yetu, ambapo moja ya jukumu ni kutoa leseni kwa makampuni ya bima, insurance assessors, brokers, na kama sasa hivi tunatoa leseni kwa health service providers. Ndio maana tuko leo hapa. Tuko hapa kutokana na kwamba tunatakiwa tutoe leseni kwa hizi taasisi au ofisi zinazohusika na mambo ya afya. Kama mnavyofahamu, Mama Samia Suluhu ana rais wetu hayuko kwenye swala la bima ya afya kwa wote. Kama mnavyofahamu kwamba ni lazima watu wote wanaotoa huduma ya afya lazima tuwe tumewasajili. Kwa hiyo pia majukumu mengine tunatoa elimu kwa umma, kwa watu binafsi, kwa mataasisi. Pia tunalinda haki za mteja. Yaani kwamba kama kutoka kuna changamoto za kampuni na mteja wameshindwa kufikiana vizuri, sisi tunatoa msaada hapo. Pia kuna swala zima la kushauri, kuandaa miongozo na kanuni kwa serikali. Kama kutoka tunaona kuna issue yote haijakaa sawa, tunaishauri serikali kwamba bana, kwa sasa hivi tunahitaji kitu fulani. Kama mnavyofahamu sasa hivi kuna sheria ambayo imeshapita ya majengo, kwamba majengo yote ya public lazima yawe yamekatiwa bima. Ni hayo tu kwa leo, tunawakaribisha sana.
Na ukikata mkiwa mnakata leseni inachukua muda gani?
Yaani kwa hizi leseni zinatoka online, yaani hazichukui muda. Utakuja hapo na nyaraka zako. Nyaraka zenyewe kwa sasa hivi tumeweka nyaraka tatu tu. Tunataka license kutoka BRELA, tunataka leseni ya kuonesha kwamba unafanya huduma ya afya, na document ya tatu tunataka service level agreement ya hiyo kampuni anayoenda kufanya nayo. Kwa hiyo ni nyaraka tatu, ukiniletea hapa hapa, yaani leo leo nakupatia leseni yako unaondoka nayo. Wala hata sio kwamba swala la kuchukua muda, unaipata kwa muda sio mrefu. Leo leo unaondoka na leseni yako.
Na inakuwa ina warrant
Ya, hizo uzuri wa sisi, yani leseni yetu ni ile ambayo hata ukiskani inakupa, yani kwamba ni genuine, yani ukiskani inakupa taarifa zote kwamba huyo mtu location yake ni wapi, namba ya simu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya zile inspection zetu za kwa mwaka, kwa hiyo tunakuwa tuna taarifa nzima. Na napenda kutoa wito kwa makampuni yote kwamba hakuna kampuni ambayo unaruhusiwa kufanya transactions za malipo kutoka kwenye kampuni ya bima kwenda kwa hizi clinic kama atakuwa hajasajiliwa. Hivyo hivyo tunatoa pia kwa garage. Ingawa sio sehemu husika, lakini pia tunawahimiza, maana garage na hizi clinic ni zimekuja awamu hii, yani kwamba kwa sababu wale malipo yao yanafanywa na kampuni ya bima, ni lazima tu tumezisajili, tu tuzifahamu bana watu ni wadau wa kwetu kweli au vipi. Kwa garage pamoja na hizi clinic lazima wasajiliwe, na leseni nazitoa sisi wenyewe kanda ya Mashariki, yani ndani ya masaa kadhaa unapata leseni yao. Pia ofisi za kanda ya Mashariki, maana tuna ofisi zetu hapa jengo la PSSF, tuko floor ya 5, na pia TIRA kama TIRA ina kanda. Zamani kwa mtu akuta kanda moja ina ofisi nyingi, lakini sasa hivi tumehakikisha kila kanda angalau ina mikoa mitatu mitatu. Kwa kuna kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, kuna makao makuu Dodoma, kuna kanda ya Ziwa, kuna kanda ya Magharibi. Yaani kwa kweli sasa hivi tumejitahidi kila mahali tumefika. Ndio, na huduma zote zinapatikana kwenye hizo kanda. Kwa hiyo sasa hivi swala la zamani kwamba lazima niende Dar au lazima niende sijui wapi, hapana. Yaani sasa hivi kokote ulipo, mkoa uliopo, huduma lazima ikufikie.
na ni kidigitali zaidi.
Yaani kwa kweli sisi tunakimbizana na kidigital. Yaani mamlaka inakimbizana. Ukiangalia zamani magari yalikuwa yanawekwa stika, sasa hivi hakuna stika. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tiramis. Tiramis ni mfumo ambao inatoa taarifa zote za chombo cha moto. Kwa hiyo sasa hivi ukikata bima Unaangalia kwenye system, utaingia TIRAMIS, kuna sehemu utaingiza registration number, zile plate number zile labda ni T901 EBB, ukiziweka pale zinakuonyesha taarifa zote. Na ndio kama sasa hivi unaofahamu mapolisi siku hizi uone wakisimamisha magari wanakuwa na vile viposi vyao, wanaangalia gari linavyokuja, wanaziingiza. Wewe ukiwaambia kaa pembeni, wanakuonyesha sasa bana gari lako halina bima. Na kama lina bima wao watakwambia, hata watakwambia, utashangaa unaenda kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli mamlaka inakimbizana na teknolojia na tunashukuru mambo yanaenda vizuri zaidi. Kwa kweli hatuna changamoto. Mimi ninachofurahi zaidi kwa sisi ambao tulikuwa kwenye bima miaka ya zamani sana huko, kwa kweli sasa hivi ninachofurahi malalamiko ya wateja yanalipwa. Mimi ninachopenda kuhimiza kwamba wewe kama raia yoyote, mtembea kwa miguu, umepata changamoto yoyote, umepata ajali, mimi naomba msio mnamalizana wewe na aliyekusababishia ajali, maana pale utakuwa unakosa haki zako nyingi sana. Wewe kama mtu amekusababishia majanga, wewe fuata utaratibu. Kuna nyaraka ambazo zinahitajika na zile police report, kuna mchoro wa ajali, medical report. Ukishakuwa na hizo nyaraka, wewe nenda kwenye kampuni husika, utalipwa stake zako. Wakikukatalia au mkashindwa kukinzana, maana mara nyingi ni vile viwango. Labda unatakiwa stake yako ni milioni 10, lakini kampuni inakwambia atakupa milioni 5. Kwa hiyo nyie mkishindwa kubalance vizuri, mnakuja ofisi zetu za TIRA. Then baada hapo tutakupambania na utapata stake zako. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwahimiza watu usipende kumalizana ile, yani ile njiani amekugonga bana, yaishi yaishi, hapana nitakulipa, hapana. Utakuwa unakosa haki zako, waweza umeletewa ulemavu wa kudumu na unatakiwa upewe stake yako ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wakishindana huko, sisi tupo, sisi TIRA tupo, maana sisi tunaohusika na kuwapatia leseni. Kwa hiyo lazima tunaenda nao sambamba. Ndio.